Haya ni mambo ya hatari ambayo unayafanya kila siku kuzorotesha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Jambo la kwanza ni kwenda kulipa tumbo kazi ya meno. Kwa kawaida tumbo hutegemea kupokea kitu ambacho kiko katika mfumo wa ujiuji uliolainika kabisa kutoka kinywani ili lenyewe lifanye tu kazi ya kusharabu virutubisho kutoka kwenye kile ambacho umekula. Lakini wengi wetu huwa hatutafuni vizuri. Kitendo cha kutotafuna vizuri unalipelekea tumbo kazi ya meno. Hali hii hulifanya tumbo lizalishe kiwango kikubwa cha asidi ili kusapoti uvunjwaji wa kile ambacho kimeenda bila kulainika. Tabia hii husababisha tumbo kutengeneza behavior ya kuzalisha kiwango kikubwa sana cha asidi, hali ambayo husababisha acid reflux. Unapata asidi nyingi, mambo mengine yanaanzia hapo. Lakini tabia nyingine ni kunywa maji at the same time unakula, ama kunywa kinywaji chochote wakati unakula. Kwa kawaida, tumbo linapopokea chakula mara moja huanza mchakato wa kusharabu hicho chakula. Lakini unapokula na kunywa, inabidi tumbo liache kabisa kusharabu chakula, la lianze process mara moja la kufyonza hayo maji. Sasa maji yanavyoingia tumboni, yakianza kufyonzwa maji kwanza ili baadaye chakula kifyonzwe, wakati huo tayari tumbo limeshazalisha asidi. Kile chakula kikiendelea kukaa muda mrefu pale tumboni huwa kinachacha. Kikisha chacha kinazalisha gesi nyingi, kinatoa mvuke. Sasa kikitoa mvuke, huo mvuke unakuletea madhara, kwani unapata kiungulia na heartburn. Hali ambayo hupelekea kuvimba kwa sphincter, ambayo baadaye asidi itakuwa inapanda, unaanza kusikia kifua kinawaka moto, koo unahisi kwenye koo kuna vitu, koo linaunguzwa na ile gesi. Kwa hiyo kunywa at the same time unakula pia na yenyewe ni changamoto inayopelekea kudhoofisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Tabia nyingine mbaya ni kula sana usiku. Yaani unamaliza kula unaenda kulala. Hali hii kwanza unapolala mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula hushuka viwango. Fanya kazi taratibu. Kwa hiyo inapelekea chakula kukaa tumboni kwa muda mrefu, hali ambayo huwa inasababisha gesi tumboni kwa sababu chakula kinachacha, kinakaa pale muda mrefu. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuacha hizo tabia mara moja. Kwanza, usilipe tumbo kazi ya meno. Pili, usinywe wakati unakula. Hakikisha unakunywa maji nusu saa kabla ama nusu saa baada ya chakula. Usile at the same time unakunywa, unaenda kuliharibu tumbo lako na litakuletea madhara mengi. Madhara ya kwanza ni kulifanya tumbo lizalishe kiwango kikubwa cha asidi, hali ambayo ile asidi yenyewe huwa inaleta madhara makubwa kwenye tumbo. Lakini pia hiyo hiyo asidi huwa inakausha uteute unaopatikana kwenye kuta za chakula, ambao huo uteute huwa ni security ya tumbo dhidi ya hiyo asidi. Ule ute ukikauka, tayari asidi itasababisha majeraha, kwa sababu asidi kwa asili yake huwa inaunguza. Itasababisha majeraha, yale majeraha yatakuwa vidonda vya tumbo, utaanza kulalamika, tumbo linafura asidi, gesi nyingi, asidi nyingi, madonda ya tumbo, utakosa raha. Ukikaa nayo muda mrefu itapelekea kansa ya tumbo. Take care, lilinde tumbo lako. Karibu sana Magida.